Naitwa Rashid Ngajua, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya Temeke. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo ni siku ambayo tumekutana na mkutano mkuu maalum ambao umekutanisha wasanii wote katika wilaya yetu, na nia na madhumuni ikiwemo kuwashukuru wanachama wetu tokea tulipotoka kwenye mkutano mkuu, lakini pili kuwapa mipango mikakati ambayo tunayo kama viongozi ambao wameweza kutuamini na kutupa dhamana hii, na ndio kwa maana leo tuko mbele yao. Ndugu waandishi wa habari, chama hiki kina ngazi tofauti. Tunao viongozi wetu wa mkoa, tunao viongozi wetu wa kitaifa. Lakini sisi kama wilaya tumejipanga vizuri kuweza kuhakikisha kwamba tunakitoa chama hiki sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa aina ya mikakati ambayo tumekuja nayo. Kwenye mkutano huu tumekuja na program fupi, program ambayo tutakayokwenda nayo kwa muda wa miezi mitatu kwa kuanzia, ambayo itakuwa ni mwezi Januari, Februari pamoja na Aprili. Ndugu waandishi wa habari, wilaya yetu ina jumla ya kata 23. Katika kata 23 ndani yake tunayo mitaa 142. Katika maeneo hayo yote ndani ya wilaya yetu, kila kata ina wasanii ambao wana nafasi ya mmoja mmoja, lakini pia tunao wasanii ambao wanashiriki kwenye makundi mbalimbali. Katika mkutano huu leo tumewajumuisha wote kwa pamoja kuweka mahusiano mazuri. Tunawatambua kwa maana ya msanii mmoja mmoja, lakini pia tunawatambua kwa makundi ambayo wanayo. Lakini pia tunalo tukio kubwa kabisa ambao tunakwenda kulifanya mwezi wa pili kwa watatu, tukio la uzinduzi rasmi wa chama cha waigizaji wilaya Temeke. Tukio hili litakuwa ni tukio kubwa ambalo nguvu zetu zote tutawekeza hapo, ili sasa ambao wako ndani ya Temeke na ambao wako nje ya Temeke waweze kujua kwamba tunacho chama cha waigizaji ndani ya wilaya yetu. Sambamba na hapo, tunao programu fupi ambayo tunakwenda kumaliza nayo mwaka, ambao tunategemea tuifanye mwezi Disemba. Kulingana na chama kimekuwa na mfuko ambao dhoofu kidogo, tukasema basi lazima tuwe na jambo ambalo tunaweza tukamaliza nalo mwaka ambalo litakaloweza kutunisha mfuko wetu wa chama. Hivyo bodi kwa pamoja tumekubaliana kufanya filamu 5 ambazo zitakuwa ni miliki ya chama kwa ajili ya kutunisha mfuko wa chama cha waigizaji wilaya Temeke. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na mkutano huu pia tufahamu kwamba nimefanya teuzi mbalimbali ambazo leo nimezithibitisha kwenye mkutano huu. Ninao wajumbe 10, lakini pia nimefanya uteuzi wa nafasi ya mweka hazina ambaye ni bibie Nuru Mwakivuma, lakini pia nimefanya uteuzi wa makamu mwenyekiti bibie Wastara Mponda, lakini pia mwisho nimefanya uteuzi wa mtendaji mkuu wa chama hiki cha waigizaji wilaya Temeke ndugu John Agostino. Ndugu waandishi wa habari, tutambue ya kwamba chama hiki kwa sasa hivi kipo vizuri na tumejipanga vizuri kuweza kuwatumikia wasanii wetu kuelekea miaka yote ambao wametupa dhamana hii kukiongoza chama hiki. Na kadri muda utakavyokuwa unakwenda tutazidi kupashana habari namna gani ambavyo mikakati yetu inakwenda. Mkutano huu kwa ufupi umefanikiwa sana na tumejaribu kutengeneza nasaba na mahusiano mazuri na viongozi wetu wa serikali kwa kuanzia ofisi zetu za utamaduni Manispaa Temeke, lakini pia kwenye mkutano huu tumebahatika kuwa na mstahiki meya wa Manispaa Temeke ndugu Abdalla Mtinika. Lakini pia tuna matarajio ya kuwa na wabunge wote wa majimbo mawili, kwa maana jimbo la Mbagala Mheshimiwa Abdalla Chaulembo, lakini pia tutafikwa na ujio wa Mheshimiwa Dorothy Kilave ambaye ni mbunge wa Temeke. Baada ya kusema hayo, niseme niwashukuru sana, niwakaribishe sana Temeke.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Madebe Athman Mbinga, ni kiongozi ngazi ya mkoa.
Naona hapa maswali yaliyoulizwa, labda nikae hapa kwa ajili ya kujibu tu haya maswali kwa sababu hawa ni viongozi wetu sisi wilaya. Kuna mambo mengine huwa tunachakata mkoa pamoja na taifa. Kwa hiyo kimsingi, unajua unapouliza swali la mtu wa chini inakuwa kidogo kuna ukakasi katika kujibu kutokana na kuvunja itifaki. Mimi kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza Temeke na nipongeze na jitihada zilizofanyika Temeke ni 100%. Vile vile nikupongeze mwenyekiti na jambo kubwa sana nikupongeze kwa kumteua katibu, kwa sababu mimi naijua Temeke. Yaani kimsingi Temeke pia mimi naijua vizuri kwa sababu nilikuwepo mjumbe Temeke. Tunaye mwenyekiti wetu mstaafu na sisi tumepiga hatua sasa kwenda juu. Kwa hiyo haya inawezekana yametokea kipindi sisi tupo huko juu. Hili swala la mgogoro wa Temeke, mimi niseme kwamba nyingi zilikuwa propaganda na limeshaisha, na sasa hivi ndio maana unaona kwa hali iliyotokea katika mitandao kuhusiana na mgogoro, sidhani kama tungekuwepo hapa, kama lingekuwepo kuna tatizo tungekuwepo hapa leo. Nadhani mgogoro ulikuwepo mkubwa, lakini kipropaganda tu, yani haikuwa official kihivyo, ila sasa kwa sababu nyinyi ni waandishi mna kawaida ya kuchokonoa mambo ili mradi mupate content bora, ndio hivyo tunajibu sasa ili muelewe. Na kuhusiana na hiyo wajumbe, nadhani itakuwa nazungumziwa wajumbe 10, si ndio hivyo? Muuliza swali ni hao wajumbe 10 ambao wana mimi pia ni mjumbe Baraza Kuu Taifa, lakini mimi sikuona hiyo barua ya kuwaondoa wajumbe 10. Naweza kusema pia ni propaganda ambayo inatumika, lakini sasa kama imefikia hali hii mpaka nyinyi waandishi mnajua, sidhani, sitaki kusema sana kwa sababu katiba ipo na utaratibu unajulikana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa mimi ambaye ni kiongozi na najua hao wajumbe bado wapi, mimi sioni kama kuna mtu alitenguliwa katika uongozi, kwa sababu sisi tuliwachagua. Yaani sisi tuliwachagua hao wajumbe, lakini mimi sikuona eneo ambalo limeandikwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa utaratibu ulivyo. Kuna sehemu ambayo imesema kwamba wajumbe wametenguliwa, mimi sikuona. Na mimi vile vile ni mjumbe taifa kutokea ngazi ya mkoa. Kwa hiyo maanake kama kungekuwepo na utaratibu huo wa kuwaondoa, maanake hadi mimi ungenifikia. Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi kuna rumors nyingi, unajua kuna changamoto za kusema kwamba kuna katiba imebadilishwa, lakini bado haijaletwa. Yaani hata kama imebadilishwa, sidhani kama mimi nisingejua aliyakuwa mimi ni mjumbe taifa. Sasa hizi zingine hizi nazo kuzijibu direct kidogo inaleta ukakasi na kuwa haijakaa vyema. Lakini mimi niseme tu kwa mimi naamini hao wajumbe bado wapo na wanafanya kazi, labda kama litatokea lingine baadaye, lakini mimi nasema tu wajumbe hawa 10 wapo na bado wanafanya kazi, kwa sababu wangetenguliwa nadhani ingekuwa wazi, kusingekuwa na vificho hivi mpaka nyinyi mnakuja mnahoji waandishi kwamba hii imekuwa vipi, hii imekuwa vipi. Mimi niseme kitu kimoja tu, leo jambo letu ni Temeke. Haya mengine tunasema mengineyo. Ni Temeke na huu ni mkutano maalum. Na vile vile mimi nipongeze huu mkutano. Mimi naamini waandishi tungezama sana sasa Temeke. Hii tunadhihirisha kwamba bado tuko sawa. Haya mambo mengine tuyaache. Na vile vile mimi nitoe tu neno moja kwa ndugu zangu hususan katika hili eneo la filamu. Mimi nasema kitu kimoja tu ambacho kinaweza kikasaidia umma. Falsafa inasema chunga sana na vita unayoianzisha, kwa sababu kuna wakati amani ni bora sana kuliko ushindi. Kwa mimi niseme hilo tu ambalo linawezekana likawa zuri kwa viongozi, kwa watu wengine, kwamba amani ni bora sana kuliko ushindi. Yaani kuna wakati nafika amani ni bora sana kuliko ushindi. Nirudie, chunga sana vita unayoianzisha, maana kuna wakati amani ni bora sana kuliko ushindi. Kwa haya machache nisiwe msemaji sana, nashukuru sana. Na mimi sasa niache itifaki iendelee na mambo mengine yaende, tuendelee kuona mkutano maalumu. Nimefurahi kumsikia mwenyekiti amesema tuna filamu 5 tutazifanya hapa, na mimi vile vile kwa kuwa Temeke nipo, sidhani kama naweza nikaachwa kwenye filamu 5. Kwa hiyo ili sasa tunazungumzia biashara sasa, kwa sababu Temeke imeama kutoka katika maneno maneno tutakwenda kwenye biashara sasa. Ili ifike hatua vinavyochakatwa Tukija kwenye mkutano wetu tunahoji kimeenda wapi? Bwana John, umeupiga sana mwingi sasa, mbona umetokea huku bwana? Hebu tueleweshe. Itakuwa vizuri, wameanza vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze katika hilo. Haya mambo mengine haya tuachie, tunao viongozi wetu huku waendelee kuchakata. Narudia tena kwa mara ya mwisho kwa niaba ya viongozi wote, chunga sana vita unayoianzisha, kwa sababu kuna wakati amani ni bora sana kuliko ushindi. Asante sana.